Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu, leo tena tumekutana kwenye kipindi chetu cha Uislamu na Vijana hapa Channel 10 Plus, na mimi ni Sam Kalinga nikimulikwa na Jacqueline Chambega, lakini bado tunaye mgeni wetu ambaye tulikuwa naye jana, na walilahi alhamdu, leo tumekutana tena Sheikh Hassanali Ramadhani Hobe, tukizungumza mada inayohusiana nafasi ya kijana katika Uislamu. Jana tulizungumza eneo kubwa, tukafika kwenye eneo ambalo vijana wengi sana. Kwanza karibu Sheikh Hassanali.
Naam, naam, asante, shukran, shukran.
Nafikiri tangu jana umeendelea kuimarika nasiha, pamoja na kwamba tuko kwenye mfungo, lakini mambo yanakwenda vizuri.
Naam, alhamdulillah. Naam, naam. Ya, alhamdulillah, khair insha.
Jana tulishia eneo tunasema kwamba vijana wengi, ingawa sio wote, wanapata madhara na shida kwenye kujizuia, kuto kujizuia au kujizuia na zinaa.
Mm. Mm. Na zinaa, naam.
Kwa wale ambao wanajizuia wako vizuri, kwa wale ambao wanashindwa kujizuia ukutwa na mambo manne.
Naam, naam.
Tulishia hapo jana, ni vizuri tukaanzia hapo nao.
Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam wa ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea kuelimishana na kukumbushana ili kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha mafupi haya kama tulivyoeleza kipindi kilichopita. Nafasi ya kijana katika zinaa ni kubwa sana, lakini kitakachomsaidia ili aepukane na zinaa ni kujua madhara ya ile zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni nukuu hadithi, iyyakum wazina, jitahadharisheni sana na zinaa, fa inna fi arba'u khisal, kuna mambo manne katika zinaa.
Naam.
La kwanza, yudhhibu albahaa anil wajhi, zinaa inaondosha haya katika uso, unakuwa mtu huna heshima. Lakini jambo la pili, wayaqta'u rizqa, zinaa inakata riziki. Riziki ni kila anachokihitaji mwanadamu, si lazima iwe pesa au mali, chochote kile unachokihitaji Mungu anaweza.
Naam. Wengi hapo hudhania riziki ni mali ama pesa.
Ni mali, ni mali. Naam.
Sasa mtu atahoji kwa mbona jamaa pesa anayo, sasa inakuwaje?
Zinaa, riziki inaweza ikaingia hata katika amani. Mungu anaweza akaondosha amani katika nafsi yako, au anaweza akakupa maradhi ambayo yatakuzuia kupata baadhi ya neema za dunia, kumbe sababu yake ni zinaa.
Zina.
Jambo la tatu, wayuskhitu arrahman, zinaa inamchukiza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la nne, wayujibu alkhuluda fi nnar, zinaa inamfanya mtu akae motoni milele. Mzinifu, Mungu atunusuru, zinaa ukifa wewe ni mzinifu, ni motoni milele.
Kwani shekhe, tunaposema watu watakaa motoni milele, kuna ambao hawatokaa milele?
Naam. Naam, wapo baadhi ya Waislamu, Mungu atunusuru, wataadhibiwa makosa yao yakiisha watatolewa.
Oh.
Lakini katika ambao hawatotolewa ni wale ambao wamekufa wanafanya zinaa, yaani wamekufa hali ya kuwa hawajatubia
Na dhambi ya zinaa.
na zinaa, yaani amekufa bado anaona ilikuwa ni halali kwake kwenda na mwanamke yeyote, wewe motoni ni milele. Sasa mambo kama haya sana anaweza kuyapata kijana. Nini cha kumsaidia kijana? Kwanza ujitambue. Turudi katika wanaozuoni wa nafsi. Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe kuepukana na haya ni kuijua wewe kwanza nafsi yako. Hal taarifu man anta? Ulama wanatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kisha akampa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni jismun madi, kuna mwili. Jambo la pili kuna ruhun malaki, kuna roho ya kimalaika, na kuna ruh, kuna nafsun hayawani, kuna nafsi ya kinyama. Mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu anauumba katika tumbo la mama yake. Wa fi nafsi alhayawani, wa fi nafsi alinsan, katika nafsi ya mwanadamu kuna bahari za matamanio, biharu shahawat, bahari za matamanio
Matamanio. Yaani matamanio mengi.
mengi na hayatoisha mpaka unaingia kabrini. Lazima kwanza kijana alijua hilo kwamba katika nafsi yako kuna bahari za matamanio, na ndio maana Mtume akasema lau kana libni adama wadiyani min dhahabin labtagha lahuma thalitha, mwanadamu namna anavyokuwa hawezi kutosheka, angekuwa na mabonde mawili yamejaa dhahabu, Angetaka la tatu.
Matamanio. Mm. Mm. Mm.
Nafasi ya kwanza ya kijana ni kujua kwamba katika nafsi yake kuna bahari za matamanio na hawezi kuyamaliza. Wa fi ruhi linsan, na katika roho ya mwanadamu kuna biharu taat, kuna bahari nyingi za ibada.
Mm.
Sasa mwanadamu kijana imma achague an yatruka shahawat bisababi taat, aache mapenzi ya nafsi kwa sababu ya kumtii Mungu, wa imma an yatruka taat bisababi shahawat, au aache kumtii Mungu kwa sababu ya mapenzi ya nafsi.
Mm. Matamanio. Mm. Mm.
Na hauwezi kukusanya vyote viwili, kama vile ambavyo huwezi kukusanya maji na moto vikakaa sehemu moja, lazima kimoja kitazimika.
Mm. Lazima kimoja.
Sasa mwanadamu hasa kijana anatakiwa ajue
Mm. Mm.
haya mapenzi ya nafsi ambayo nafsi inakuamrisha utizame mpira muda wa swala, inakuamrisha usiswali, usisome dini yako. Mtume anasema alkayisu, anatakiwa kijana ajijue, awe na akili.
Mm.
Na ni nani mtu mwenye akili? Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu, ni yule ambaye anaiuliza nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kufa.
Mm.
Huyu ni Mtume Muhammad. Sasa kwa hivyo kijana, nafasi yako jitahidi uwe ni kijana mwenye nafasi ya akili, uwe na akili, na akili ziko mbili.
Naam. Mm. Mm.
Raaitu al-aqla aqlaini, mmoja katika wasemaji anasema nimeona akili ziko mbili, famatbu'un wa masmu'un.
Mm.
Kuna akili ile ya asili Mungu aliyokupa, na kuna akili ambayo unaipata kwa kusikia na kujifunza na kukaa na watu wengine.
Mm.
Sasa anasema fala yanfa'u almasmu'u idha lam yakun matbu'u, ile akili yako ya asili Mungu aliyokupa kama haijakusaidia, basi hii nyingine haiwezi kusaidia. Kama vile ambavyo kipofu hawezi kunufaika na mwanga wa jua.
Mm.
Ili uone mwanga wa jua lazima hili jicho lako liwe salama.
Lione.
Sasa akili ni kitu gani?
Mm.
Ni malakatun tamna'u al-insan min fi'li al-qabih.
Mm.
Akili ni kitu ambacho kinakuzuia na kufanya mabaya.
Mm.
Ina maana mtu ambaye atakuwa anafanya mabaya aliyomkataza Mwenyezi Mungu, huyu hana akili kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa maana yake hapa pana vitu viwili, kuna nafsi na akili
Naam. Na akili vitu viwili tofauti, na kuna roho, vitu viwili tofauti,
na roho ya tatu, kitu cha tatu. Kuna nafsi, kuna akili, kuna roho.
na roho. Naam.
Nafsi iko wapi?
Nafsi ipo ndani ya mwili, lakini nafsi ndiyo, kuna nafsi ya kinyama kama tulivyoeleza mwanzo.
Mm. Mm.
Yaani mambo yake ni kufanya, tukisema mnyama maana yake mnyama hana kwamba hiki ni cha mtu.
Na hizi nafsi ndio zile zimegawanyika, kuna nafsi ya nafsi mutumaina, sijui ya nafsi lawama.
Naam, ziko tatu. Vizuri, ziko tatu.
Eh.
Na umenikumbusha vizuri, tutachambua.
Mm.
Kwanza hapa katika ile nukta kwamba kuna roho ya kimalaika, maana yake unapenda penda ibada.
Mm-hmm. Napenda penda ibada.
Na nafsi ya kinyama maana yake unapenda mambo mabaya mabaya. Kila mwanamke ukimwona ni wa kwako bila kujali, maana yake hizi tabia za kinyama.
Ndiyo.
Sasa wanazuoni wanatuambia waljismu ulbatun lilghalibi minhuma, kiwiliwili sasa ni kama mdoli wa kitakachoshinda katika viwili hivi.
Mm. Mm.
Nafsi ikishinda katika mapambano ya nafsi na roho, basi mwili utafanya chochote kinachotakiwa na nafsi.
Mm.
Na roho ikitawala mwili, basi mwili utafanya ibada mpaka watu watakushangaa, bwana hachoki huyu.
Mm.
Sasa anatakiwa kijana ajue kwanza ana vita, nafsi ishindwe na roho. Na nafsi ziko ngapi? Tatu.
Mm.
Ya kwanza kuna nafsul amaratun bisui, kuna nafsi ambayo inaamrisha mabaya tu.
Mm.
Katika surati Yusuf aya ya 52 Allah anasema inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi, nafsi ni yenye kuamrisha mabaya tu.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu akiamka asubuhi muda wote yeye ni kutaka kufanya mabaya tu.
Mm.
Mungu atunusuru, hii ni nafsi mbaya.
Amin.
Lakini kuna nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu, imefanya dhambi inajilaumu, au imeacha kufanya kheri imejilaumu, kwa nini sikufanya.
Mm.
Hii Mungu ameiapia, wala uqsim bin nafsi lawama.
Lawama.
Hii pia nayo ipo hatarini, lakini tunachotakiwa tufikie ni ile nafsi mutmainna, nafsi ambayo imetulizana kutekeleza amri za Mungu, imetulizana kuacha makatazo ya Mungu, ambayo siku utakapokufa Mungu ameita ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulizana, irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, radhiyatan, hali ya kuwa umeridhia, mardhiyatan, na wewe umeridhiwa, fadkhuli fi ibadi, ingia katika jumla ya waja wangu wema, wadkhuli jannati, na ingia katika jumla ya katika pepo yangu.
Mm. Mm. Mardhia. Mm.
Sasa anatakiwa kijana apigane nafsi yake, aishinde nafsi yake, itawale roho ya kimalaika, ili awe katika nafsi iliyotulizana kutekeleza amri za Mungu.
Mm.
Kijana ahakikishe anaswali swala tano kwa jamaa.
Mm. Mm.
Kijana uhakikishe unasoma dini yako, unasoma Qur'ani.
Mm.
Unashindwa vipi bwana kusoma Qur'ani na unaweza?
Mm.
Nafsi yako iwe imetulizana unapokuwa msikitini, isitulizane kwenye mpira.
Mm.
Tumeelewana vizuri? Kwa sababu Sheikh Isa Mkalinga,
Vizuri sana. Naam.
mapenzi ya nafsi ni mabaya sana.
Mm.
Katika surati Maryam aya ya 59 Mwenyezi Mungu ameeleza sababu kubwa ya mwanadamu kwenda motoni ni kuacha kuswali.
Mm. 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 Da.
Lakini ni ipi sababu inayomfanya kijana asiswali? Ni mapenzi ya nafsi.
Ndio.
Nafsi yake haiwezi kukosa mechi ya Simba na Yanga, yuko tayari akose swala. Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya, kikaja kizazi kibaya kilichopoteza swala na kikafata mapenzi ya nafsi, watakutana na moto.
Mm.
Kwa hivyo kijana wa Kiislamu nafasi yake kwanza ya muhimu ni kuhakikisha anasimamisha swala tano kwa jamaa bila kubabaishwa na jambo lolote la kidunia.
Mm. Mm. Mm.
Ukiweza kusimamisha swala, ina maana umesimamisha dini. Kama utakuwa umesimamisha dini, unaweza ukasimamisha kitu chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia dunia kuwa ni sehemu ya kutangazia dini yake. Fala qimata lilinsani illa biddin, hakuna thamani ya mwanadamu ila kwa dini.
Mm.
Fa idha taraka linsana dina, mwanadamu atakapoacha dini, swara la qimata lahu fi dunya wala fi lakhira, anakuwa hana thamani duniani wala akhira.
Mm.
Tumeelewana nzuri? Kama Allah aliposema katika surati Isra, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, ambaye atakuwa duniani hapa ni kipofu, haoni haki akaifuata, basi hata baada ya kufa atakuwa ni kipofu.
Vizuri. Nikuuliza kitu hapo.
Naam,
Nilikuwa ninajaribu kuangalia kule kule. Kule tunaambiwa kwamba baada ya mwanadamu kufinyonga finyongwa, kuumbwa, alivyokamilika ndiyo akapulizwa roho.
naam, naam,
Kwa hiyo maana yake tunajua roho, kama sikosei, roho ile imetoka kwa Mungu Mwenyezi Mungu.
naam, kwa Mwenyezi Mungu kila kitu ameumba Mwenyezi Mungu. Naam,
Naam. Sasa kuna hii akili na nafsi, hivi vilikuwa kwenye mwili wa mwanadamu, yani kaumbwa nao mwanadamu, au vilikuja mbele kama ilivyokuwa roho?
naam, amen, naam. Hivi vyote Mwenyezi Mungu ameviumba na kuviingiza kama alivyoingiza roho.
Mm. Ala.
Naam. Na akili ndo hata wanazuoni wamekhtalifiana.
Mm. Mm.
Akili na elimu kipi bora?
Akili na elimu.
Kipi bora?
Mm.
Kwanza nianze na wewe hapo. Kwa mtizamo wako, akili na elimu.
Akili ndiyo inayochakata mtu akapata elimu. Bora akili.
Vizuri kwa jawabu lako, lakini sasa akili peke yake bila elimu ndo itamfanya mtu sasa ana masters, ana PhD na ni manager.
Ehe. Bila elimu. Ehe. Eh. Hiyo ndio.
Ni akili, kwa sababu angekuwa hana akili asingepata ile shahada.
Singepata.
Lakini matokeo yake nguo stara yake haijui,
Eh. Ndio. Stara yake haijui.
stara yake haijui,
Pamoja na kwamba na kuwa na PhD, masters yuko.
kwa sababu elimu inayokusudiwa Ni elimu kwanza ya kumjua Mungu, yapi hayataki, kisha yapi Mungu anayataka.
Mm.
Ukishayajua hayo unaitwa wewe umesoma. Haya mengine ya dunia inaitwa ni maarifa.
Mtu anaweza akasoma lakini akakosa maarifa.
Akakosa, yani anaweza akasoma akawa na maarifa mengi tu hata ya kuendesha ndege na kila kitu, lakini hana ilmu. Maanake elimu ya kumjua Mungu, kipi Mungu anataka, kipi hataki.
Sawa sawa.
Tumeelewana nzuri hapo?
Naam.
Sasa wanaozuoni wamekubaliana, wengine wamesema, lakini wengine wamekubaliana kwamba vyote vinahitajika, kwa sababu hata kama tutapata mtu kasoma dini vizuri akawa hana akili, maanake ni mwendawazimu. Anaweza akaanza kusoma akiwa bafuni au yuko chooni. Kwa hiyo vyote vina akili, inahitaji elimu ya dini ili elimu iambie akili, hapa usifanye, hapa usiseme.
Inahitajika.
Sisi tumeelewana nzuri hapo?
Vizuri sana.
Sasa kijana anatakiwa atambue akili Mungu alizokupa na uwezo Mungu aliokupa uongozwe na Qur'ani, uongozwe na Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana.
Mtume ni kiigo chetu chema. Hata mtume alikuwa ni kijana, lakini ujana wake mtume aliutumiaje? Aliutumia katika uaminifu mpaka akaitwa as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, msema kweli mwaminifu. Mtume alienda kufanya biashara akiwa kijana kwenda Syria, alienda na binti, lakini wamerudi hajamfanya chochote yule kijana, na ndio kilichomfanya mtume Bi Khadija akampenda mtume na kumposa kwa sababu ya uaminifu wake.
Naam.
Vijana wengi tumepoteza uaminifu. Kujitambua ni kurudi katika nafasi ya ujana wetu, ya kujua kwamba inatakiwa matamanio ya nafsi yako yaongozwe, na huwezi kumfata mtume. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, hawezi kuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka yale mapenzi ya nafsi yawe ni yenye kufuata niliyokuja nayo mimi Mtume Muhammad. Kwa hivyo tujilazimishe sana vijana kushikamana na ibada. Jitahidi usikubali kutizama mpira muda wa swala. Maliza ibada kisha nenda kaangalia huo mpira. Muda wa darasa nenda kasome. Ukishamaliza kusoma, haya nenda kaangalia huo mpira wako. Lakini ukikubali nafsi yako ikakumiliki, maanake muda wa swala ukawa wewe unatizama mpira, lazima utafeli.
Tunao vijana ambao miongoni mwa njia wanazozitumia kupata riziki ni kuimba.
Naam. Naam. Naam.
Tunao vijana wa Kiislamu ambao miongoni mwa njia wanazozitumia kutafutia riziki ni kuimba.
Ndio. Naam. Naam.
Wanaimba, wataimba nyimbo bora, wataimba nyimbo, ni muziki.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni muziki.
Naam.
Sasa wako vijana ambao kile kipato kinachopatikana kwa shughuli ile ya kuimba muziki, wanaamua kujenga nyumba za ibada, misikiti, madrasa, kuwasaidia watoto yatima, na wengine mwezi huu wa Ramadhani watafuturisha.
Ndio. Wanafuturisha na kusaidia watu.
Ewa.
Naam.
Vijana hawa kwa juhudi zao hizi, lakini kile kipato chao wanachokipata kupitia njia ile, vipi tunawaambia nini vijana hawa?
Kinatokana na haramu. Naam. Hapo kwanza kuna nukta tatu. Kuna kuimba moja hiyo, lakini kuna kuchuma, yani kipato kile kinachotokana na kule kuimba, na kuna matumizi ya kile kipato ambayo ndio husaidia watu. Kuimba katika Uislamu si haramu. Kuimba sio
Sio haramu.
kinachotizama, unaimba nini,
Unaimba kitu gani?
unaimba kitu gani. Kama utaimba mapenzi kama nyimbo nyingi zilivyo, haramu. Kinachotizama unaimba nini na unaimba uko wapi, umevaaje.
Ndio.
Nukta muhimu hizo, eh? Unaimba kitu gani na hapo unapoimba ni mahala gani na umevaa mavazi gani. Lakini kama itakuwa nyimbo zako ni za kuhamasisha kulinda amani, za kuhamasisha umoja,
Umoja.
Upendo, mshikamano.
za kuhamasisha watu wapendane na bila kubaguana.
Mm.
Umevaa mavazi ya heshima, mahala ulipo ni mahala pa heshima, unapata thawabu kwa wimbo wako ule,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu unafikisha ujumbe. Na Mtume akasema inna min albayani la hikmatan wa inna min ash-shi'ri la hikmatan, katika mashairi nyimbo kuna mambo ya busara. Na waliimba maswahaba mbele ya Mtume, tena wakiimba lakini wakisema maneno mazuri. Wulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Hizi ni nyimbo lakini za kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Shida inayokuja sasa, vijana wengi sasa hivi wa Kiislamu wanashindwa kutengeneza mazingira wakaimba nyimbo zenye maana wakiwa wamevaa nguo za heshima kwa lengo la kufahamisha jamii.
Mm.
Hatimaye wanaimba nyimbo za mapenzi, mwenye wivu ajinyonge.
Mm. Ajinyonge.
Sawa, si tumeelewana vizuri?
Eh.
Zile nyimbo ni haramu kwa sababu unahamasisha watu wajinyonge kwa sababu ya mapenzi.
Mm. Wajinyonge.
Vazi alilolivaa yule kijana anayeimba wa kiume na wa kike ni vazi ambalo wewe hata wewe na ushehe wako ukimtizama unasahau kabisa, unasahau kila nitampataje yule binti.
Eh. Mm. Mm.
Sasa ile ni haramu, ile ni kwa kuwa ule wimbo ni haramu na kinachotokana na wimbo ule ni haramu.
Haramu. Mm.
Sasa pia utakayemlisha kutokana na pesa hiyo pia ni haramu.
Haramu.
Yaani ukilisha watu wengi ni dhambi, unapata dhambi.
Mm.
Ukijenga msikiti ni dhambi
Mm.
kutokana na kile kipato chako
Mm. Ukilisha watu, wale watu hawapati dhambi,
kwa pesa ile. Wao hawana dhambi kama muda wa kuwa hawajajua, lakini wakijua kwamba hii pesa hii ni mwanamuziki fulani, basi na wao wanapata dhambi.
hawajajua. Mm.
Inakuwa hawana dhambi endapo watapelekewa hawamjui. Chawa pale dhambi inabaki kwa yule mtoaji peke yake.
Wako wanamuziki Tanzania hii, vijana wana majina makubwa, wanajenga misikiti
Naam. Ile misikiti
na watu wanajua kwamba huyu shughuli yake hii na ndio kajenga huu msikiti.
sasa, ule kwanza pale uharamu utakuwa ni ule ukuta, kwa sababu msikiti sio ukuta na bati, msikiti ni ardhi.
Aha. Eh.
Si nimepata vizuri hapo?
Vizuri.
Masjid manake ni sajada yasjudu usjudu sajdatan masjidan, mahala pa kusujudia. Sasa watu hawasujudi kwenye bati wala kwenye ukuta.
Eh?
Ile zile bati na zile rangi ni kama mapambo ya kuzuia mvua na jua.
Eh bwana.
Lakini wanaposwali watu ni ardhi, ardhi ndio wakfu, ndio msikiti ule, ndio msikiti ule, hapana najisi pale.
Ndo msikiti. Na pale hapana najisi.
Inawezekana aliyetoa ni mwingine ile ardhi na aliyekuja kujenga ni mtu mwingine.
Kwa hiyo wanamuziki, wasanii tunaambia jengeni misikiti.
Hata kama watajenga, uharamu utakuwa kwenye zile kuta, na atapata dhambi kwa watu kufunikwa na zile bati.
Eh. Eh. Mimi hapo sikuelewa.
Utanielewa tu, narudie tena.
Ingana na dakika moja tu tumalize kipindi.
Kwa kuwa amejenga ukuta na zile bati, kwa kuwa zile bati zinawazuia na mvua na jua, kile zinapowazuia anapata dhambi yule aliyejenga.
Ehe. Ehe.
Nielewe vizuri hapo, kwa sababu hizi bati zote za haramu zimetokana na pesa ya mziki.
Ah. Ndio. Ndio.
Lakini wale wanaoswali na wale ambao wamepokea ile pesa watapata dhambi.
Ehe.
Kwa nini mmepokea pesa mkajenga ukuta na bati sehemu ambapo kwa pesa ambayo ni ya haramu na mnajua?
Aha.
Lakini wale wanaoswali pale hakuna shida, ni tahuri bwana, ndio Mtume anavyosema.
Wanaosujudu pale. Ah, kuna shida. Ardhi yote tahur, tahara, tahur. Mimi nakushukuru Sheikh Hassan Ali Ramadhani Hobe.
Naam, inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah.
Sheikh Hassan Ali leo alikuwa anatupitisha kuiangalia nafasi ya kijana wa Kiislamu. Ni kipindi cha Uislamu na Vijana, ni hapa Channel 10 Plus. Kiko kila siku muda kama huo leo. Jacqueline Chabega tulikuwa naye kwenye mitambo, ninayekuaga ni Isa Mkalinga. Kesho tutakuwepo tena kwenye Uislamu na Vijana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.